Winning somebody's heart ni gharama. Receiving somebody's spirit ni gharama. Kupendwa na madhabahu yangu hii naye ni gharama. You can be a member of the church, lakini madhabahu bado haikujui hata. Na unaibanga hapo na iwe shangwe, na iwe shangwe, lakini madhabahu haikujui, inakuona kama member of the church. Kitambo lale na mlango wazi na mchawi anaangalia, anasikia harufu nyingine hapo siingii. Vile ananiheshimu hakuheshimu huko nyumbani, mganga huwa ni gharama. Lazima uwe umechukua roho ya Pastor Gilak na unafanya vile Pastor Gilak anafanya. Your altar will identify you, your altar will know you, your altar will love you, your altar will protect you when you know your altar and you give your services to your altar. Daudi amemchezea Sauli gita mara ngapi ndiye apate hiyo roho? Wanafunzi wa Yesu wametembea na Yesu miaka mitatu na nusu ndio Roho Mtakatifu ikawaingilia. They served Jesus several times. Pastor Gilak kitamapate roho ya Pastor Ezekiel. Nimekaa miaka mingapi Mombasa nikimserve kama mwanakwaya, nikimserve. I'm saying I'm serving him. When I serve him, I serve God. He's a small God for me by that time. Now I am your small God here. Mungu ameingia ndani yangu. When you serve me, you serve God. Nikiwa mwanakwaya, praise and worship team, mimi ni ndio huyo mchungaji, ndio huyo anaenda kwa crusade, analinda jukwaa kwa uwanja, ndio huyo. Hakuna idara ingeniacha nyuma. Na mwaga maji kwa kanisa. I was serving my spiritual father so that the spirit of my spiritual father can look for me, not me looking for it. Me serving that altar will make that altar to look for me.